Karibu katika kijiwe cha Uhondo wa Mastori, ambapo kati ya habari zinazo make headline kwa sasa ni kuhusu makontena yanayodaiwa kuwa ni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na siku ya jana Septemba mosi 2018 yalianza kupigwa mnada katika bandari kuu ya mkoa huo, ikiwa ni baada tu ya mkuu huyo wa mkoa kushindwa kulipia kodi ya bilioni 1.2. Hii ikiwa ni siku kadhaa tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akiwa Chato kuhoji ni kwa nini mizigo hiyo isilipiwe kodi.
Mumesikia hili sakata ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15 ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall.
Baada ya kauli hiyo, mmoja wa mawaziri wa zamani Mark Mwandosya ameandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Twitter na anasema hivi: nilipofundishwa misingi ya utawala, mkuu wa nchi akikukosoa mtumishi hadharani, unapeleka barua ya kujiuzulu ili kulinda heshima yake, na kwa kufanya hivyo unajijengea heshima mbele ya umma. Nakiri kwamba huenda misingi hiyo imepitwa na wakati. Kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe huu wengi wamehusisha kuwa ukimlenga Paul Makonda kuwa anatakiwa AJIUZULU’. Kwa mastori makali kama haya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila tunapoweka habari mpya kila wakati.